Baada tu ya Dem wa Facebook kuweza kumake show appearance fulani pale katika show fulani kule Kitale, ambao pia alionekana tu katika show fulani ambao pia iliweza wasanii fulani wa kule Kitale walikuwa kule wakiwa na show kule, na Dem wa Facebook aliweza kumake appearance pale tu akiweza kuonekana akidance, kitu ambacho pia inaonekana tu akijaweza kumkuta Oga Obinna fresh kabisa, ama akijaweza kumkuta Oga Obinna sawa kabisa, kitu ambacho pia ameamua tu kuweza kutoa statement ya kwake kuhusiana tu na yeye kuweza ama Dem wa Facebook kuweza kuonekana katika hiyo event tu. Ameweza tu kuweza kumadvise na kuweza kumwambia kwamba anafaa aweze kuwa very private kabisa, kwa sababu sasa hivi inafaa tu akiweza kuenda show yoyote ama akiweza kumake appearance yoyote anafaa kuweza kulipwa hela, sio kuweza tu kumake appearance yoyote na kuweza kuonekana akidance, kwa sababu yeye sasa hivi ni celeb hapa nchini Kenya na pia tu ni comedian ambaye pia anafaa kumake tu appearance mahali ambapo pia ameweza kulipwa, na akiendelea tu kuweza ku make appearance mahali ambapo hajalipwa, basi mafans wataweza kumzoea na hata akiita show mara mingi hawatakuja kabisa. Na ameweza kumadvise tu Dem wa Facebook kuwa na private life ambao pia ama tu anafaa tu kuweza kuweka limit kuweza kujua mahali show ambao anafaa kuenda ama show ambao hafai kuenda kabisa, kwa sababu most of the time ameweza kutumia example ya kwake. Most of the time Oga Obinna yeye akimake appearance katika show yoyote ile kama MC analipwa, akiwa kama comedian analipwa, akifanya interviews za kwake pia anapata hela. Akimadvise tu asikuwa na make appearance kila mahali, ndio wakati ambao pia anafanya show watu wakuwe na kiu ya kuweza tu kumtazama, lakini tu akimake appearance free basi inakuwa kitu ambacho pia akiyuko fresh kabisa. Ni advice tu ambao pia ametoa tu pale katika social media Oga Obinna ambaye pia ni mtu ambaye pia anafanya kazi karibu zaidi na Dem wa Facebook ambaye pia ameweza kutembea naye kwa safari mrefu tangia tu hii mwaka iweze kuanza, kwa sababu ni mtu ambaye pia ameweza kumsupport kwa karibu zaidi, na ndio maana akitoa kama advice kama ile, basi unajua tu Oga Obinna basi ameweza kuona mbali zaidi, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameendelea tu kuweza kumadvise pale katika comments baada tu ya kuweza kumake appearance hapo jana katika event fulani ambao pia hakuweza kulipwa kabisa, kwa sababu tu aliweza kuonekana katika hiyo event ambao pia alikuwa tu ameweza kuadvertise, kwa sababu yeye ni mtu ambaye pia ni celebrity hapa nchini Kenya ambaye pia anapendwa na watu wengi zaidi. Anafaa any appearance akimake basi ana make pesa, kwa sababu mwisho wa siku publicity huisha, na usipo make pesa wakati ambao pia una pia basi inakuwa vibaya zaidi. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mtandaoni, una make sure umesubscribe.
Baby wa baby.
Now
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.